Jarabaila lakata. Okay, shalom shalom watoto wa Mungu. Leo ningependa tujifunze usiku wa leo kidogo angalau, ikiwa sasa hivi ni saa 7 usiku wa manane. Ninapenda niongee na wewe ambao utasikia sauti ukiwa macho, ama kwa wewe utakayeipata hata kwa siku ya kesho, kwa sababu umeshasinzia. Niko kwenye maombi, ninakuombea. Ninaomba tusome kitabu kile cha Zaburi 119. Neno la Mungu linasema kwamba kuanzia mstari ule wa kwanza, heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Hili neno linamaanisha nini? Kusema kwamba heri wale walio kamili waendao katika sheria nani? Sheria ya Bwana. Mtu mwenye sheria ya Bwana ni mtu aliye na hofu ya Mungu ndani ya maisha yake. Ni mtu ambaye anaelekezwa na Mungu. Kila anachokifanya hawezi kufikiria kwa akili yake yeye mwenyewe, bali Mungu anamwambia fanye kitu fulani. Ni mtu aliyeshika sheria ya Mungu ambaye anajua nikifanya jambo hili ninaingia katika kumkosea Mungu, sio mwanadamu, sio mwanadamu. Iko hivi, watu walio na Mungu, walioshikia sheria ya Mungu, hata kwenye makampuni wakiajiriwa, hata serikalini, haogopi kuiba. Sio kwamba anamtenda dhambi au anaogopa kumwibia yule mtu aliyemwajiri, bali anaogopa hukumu ya Mungu iliyoko ndani yake. Anajua ya kwamba nikifanya hivi nimemtenda Mungu dhambi, sio kwamba nikifanya hivi nimemkosea bosi wangu, no. Anajua nikifanya hivi ni dhambi na ni chukizo mbele za Mungu. Alkadhalika na familia. Familia huwezi ukailinda kwa ngumi, kwa rungu, kwa panga wala kwa nini, lakini familia iliyoshika sheria ya Mungu ni familia ambayo lazima iwe na utulivu na iwe na amani, iwe na mapatano, iwe na masikilizano, kwa sababu ni sheria ambayo imejawa na hofu na kushika sheria ya Mungu. Mstari wa pili unasema ya kwamba heri wazitiio shuhuda zake, watamtafuta kwa moyo wote. Wanaotii shuhuda za Mungu watamtafuta kwa moyo wote. Ayayaya, karamushikiradafu. Yoyote anayemtafuta Mungu kwa moyo wake wote, I believe hajawahi kushindwa kufaulu jambo lolote lile. Ingawa unamtafuta Mungu kwa moyo wako wote, ambao moyo wako umeuelekeza kwa Mungu, Mungu hajawahi kumwacha mtu kama huyo. Mtu anayemtegemea Mungu kwa 100%, kila anachokifanya anaona ni Mungu pekee ndiye anamwezesha. Kila hatua anayopiga anasema ni Jehova Shama, ni Jehova Jireh, ni Jehova Elishadai. Huyo ni mtu aliye na Mungu karibu. Biblia inasema ya kwamba, neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu anasema mimi niko ndani ya Baba, naye Baba ndani yangu, nanyi mko ndani yangu. Ina maana sisi tuko ndani ya Yesu, tuko karibu na Kristo. Kila tunachofanya ni Kristo anakifanya kabla sisi hatujakifanya. Mimi nina maombi haya, napendaga kuomba haya maombi sana. Ninapopita kwenye changamoto yote ile, ninapopita kwenye dhoruba yote, ninapopita kwenye tatizo lolote ile, namwambiaga Yesu, ili dhoruba ni wewe unapita, kwa sababu mimi niko ndani yako, wewe ndio unayeonekana. Kwa hiyo jambo lolote lile linalonitokea mimi, ina maana ni wewe ndio linakupata wa kwanza kabla lijanipata mimi. Ikitokea aibu, aibu ni ya kwako kabla ya kwangu mimi, kwa sababu mimi Pastor Yohana niko ndani yako, alafu wewe uko ndani yangu. Kwa hiyo Yesu Kristo hawezi kukubali kuacha yeye akaaibika, yeye akaaibika, alafu mimi nikaaibika ndani yake. Kwa hiyo aibu ya kwanza inampata Kristo. Kwa hiyo lazima Kristo apiganie maisha yangu, kwa sababu maisha yangu nimeyasalimisha kwake, kwa sababu maisha yangu nimempa yeye, nimevua utu wa kale na tazama yamekuwa mapya ndani ya Kristo. Hallelujah. Praise the Lord. God love you. Mstari wa tatu nasema, naam, hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia zake. Wewe umetuamuru mahusiano yako ili sisi tuyatii sana. Mstari wa tano inasema, ningependa njia zangu ziwe thabiti.